Feisal Salum Toto akiwa amewasili kwenye viunga ama viwanja vya shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kusikiliza majibu ya barua yake ambayo alileta mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 3 akiomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Hapo zamani Feisal alirudisha fedha za Yanga na akaomba na akauvunja mkataba kinyume na makubaliano ama kinyume na utaratibu. Kwa hiyo TFF kupitia kamati ya hadhi ya wachezaji walikaa na kugundua kwamba Feisal ana makosa na anatakiwa kurejea mapema kambini kwao, kwa maana kujiunga na Young Africans, kitu ambacho Feisal hakuridhika nacho na akakata rufaa ya kutokuridhishwa na hukumu iliyotolewa na shirikisho kupitia kamati ya hadhi ya wachezaji.
Bado tukio la kuendelea kumtafuta Feisal Salum linaendelea akiwa bado yuko ndani ya gari. Leo Feisal amevaa kilemba, amejifunga kilemba leo.
Baadaye kamati baada ya kufanya review ya kesi ya Feisal, walichokifanya ni kumuita tena Feisal na kumpa majibu kwamba yeye ni bado mchezaji halali wa Young Africans kutokana na kile alichokifanya kwa kuvunja mkataba tofauti na utaratibu ambao umewekwa na uongozi wa Young Africans. Sasa baada ya mambo kuwa magumu huku na huku, Feisal tarehe 6 alileta barua rasmi kwenye shirikisho la kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans kwamba yeye anahitaji kuondoka na kuwa mchezaji huru na kuendelea na maisha yake mengine.
Mshuti kilemba kile Feisal.
Kwa hiyo shirikisho likachukua barua yake hiyo tarehe 6, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ilikuwa ni saa 4 kamili za asubuhi. Kwa hiyo shirikisho leo wamemuita Feisal kwa ajili ya kuzungumza naye kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana ya majibu yake kuhusiana na Young Africans. Je, Young Africans wamekubali kumwachia Feisal kuendelea na maisha yake ama Young Africans bado wanaendelea kumng'ang'ania Feisal kwa sababu ni mchezaji wao halali ambao mkataba wake unaenda mwaka 2024?
Kusikiliza
Lakini pia utaratibu ambao waliweka Young Africans, kama mchezaji anatakiwa kuvunja mkataba, anatakiwa kurejesha fedha na mshahara wa miezi mitatu, kitu ambacho Feisal alikifanya before.
Feisal Salum ndo huyo akiwa anaingia. Feisal Salum Toto ambaye anaingia kwa ajili ya kwenda kujiweka sawa.
Kitu baada ya kurejesha fedha ya usajili na mshahara wa miezi mitatu, bado Yanga waliona kwamba kuna vipengele ambavyo Feisal amevipindua ama amevikataa kwa kile ambacho kimeendelea.
Fahamu kwamba Fei alileta barua ya kuomba kuvunja mkataba na Young Africans, barua yake ya kuomba kuvunja mkataba wake na Young Africans kwa madai.
Kwa hiyo Feisal kupitia mwanasheria wake Fatuma Karume, lakini pia kupitia mwanasheria mkongwe Nanguli Jasmine ambaye amekuwa akisimamia kesi nyingi za wachezaji barani Afrika, ikiwemo Simon Msuva, Emmanuel Eboué na wengi kadha wa kadha.
Nafahamu Fei tayari ameshaleta ile nongo ya kusema kwamba yeye hahitaji kucheza tena Young Africans, lakini yuko Jasmine ambaye ndio anamsomea kilipo Fatuma Karume. Sasa Feisal mwenyewe ndio huyo hapo, anaingia kwenye chumba cha kusikiliza hukumu yake namna inavyoendeshwa.
Yeye ndio analivalia njuga sasa hili jambo la Feisal Salum Toto kwa kile ambacho kinaendelea baina yake yeye na Young Africans, huku Yanga wakiwa wanasema Feisal ni mchezaji wao halali.
Huyo ambaye Feisal ameingia ndani.
Tusubiri kamati inasema.